Makubwa. Kwa hiyo wewe sasa hizi ndo unataka utoke ukatafute wenzako wanarudi majumbani, wewe ndo unataka utoke. Wewe mwanaume upoje wewe? Hivi unajitambua kweli wewe? Tuachane na haya, nimefuata mzigo wangu, maana umenizungusha. Sasa leo nimekuja. Hii hivi una akili kweli wewe? Unanipa hii? Kwa hiyo muda wote umenizungusha, unanipa hii?
Lakini mpenzi wangu Mage, unajua sisi ni binadamu, kuna kupata na kukosa. Hicho ambacho nimekupa wewe ambacho leo unakiona ni kidogo, kuna wenzako wanakiona ni cha thamani sana.
Wewe usinione mimi mtoto. Umenizungusha siku ngapi? Leo unanipa hii. Hivyo unajitambua? Aya, tuseme wanaume wenzako wakulelee. Utalalamika, utalalamika. Nipe majibu, mbona unakaa kimya?
Hicho kidogo tu, lakini wewe unalalamika. Kuna wenzako hapo wacha hicho kidogo hawakipati mama. Mimi nimepambana, nimeleta hiyo, sasa kuna shida gani?
Yaani wewe kwa hiki kihela ndio ulikuwa mimi unataka niingie kwenye hiko kijumba chako? Ha? Yaani wewe mbona mshamba sana wewe? Sasa sikia nikwambie kitu. Umeona hii sura hii? Hautakuja kuiona tena kwenye maisha yako. Ha? We kijana wa hovyo kweli kweli wewe.
Unaona huu mjengo hapa ndo tunakuwa tunakaa wote. Tulia. Hiyo muda wote nagonga geti hapa, atalipia inako zinayopiga. Haya. Iwe kenge, wewe mbona unadharau? Yaani muda wote mimi nagonga geti hapa mpaka nako zinauma. Wewe unakuja unatuchungulia unarudi ndani.
Kwanza umekuja kwenye nyumba ya mtu, usilete ubabe bwana mdogo, umesikia? Hapa mlinzi mimi, yani Pilato mimi, nikitaka uingie humu ndani utaingia, lakini kama mimi sijataka wewe humu ndani uingie. We nani?
Hebu bwana wewe tupishe sisi tupite.
Wewe. Hata kama mimi sijatokea Morogoro.
Unajua kuna watu wanadharau, wewe subiri nikuonyeshe.
Hii? Kaka, kwani huyu mlinzi vipi? Mbona kama jau hivyo? Yaani haya mambo ndo nilikuwa siyataki mimi. Bora tu tungebaki nyumbani. Ah.
Wewe nawe tulia naye. Mdomo wako uswahilini huko tulikotoka uache huko huko. Ndio maana nimekupa hela ukasuka upendeze vizuri uonekane nayo akishua. Humu tunakoingia na kuomba ukatulie. Machepele yako uswahilini sitaki.
Kama hivyo unavyosema wewe, unajua hata mimi mwenyewe binadamu, alafu maneno yako mimi yananichoma sana.
Nakupa likizo. Acha wenzako wagharamikie. Wewe si unapenda vitu vizuri.
Ya, sasa Mage mpenzi wangu, haya ni mapito tu, kumbuka. Kidogo chetu kikubwa chao. Epuka kuwa na matamanio makubwa. Sawa, leo unaweza kuona hiyo ambayo umeipata wewe ni ndogo, lakini hicho ni kikubwa sana ambacho umekipata kwa leo. Kuna wenzako Wanatamani kukipata hicho hicho ulichokipata wewe kwa leo, nao kipati vile vile, lakini wewe umeweza kukipata. Unanirushia maneno makali. Mage, unajua maneno mimi yananiumiza kiasi gani? Maneno unayozungumza Mage, mimi unajua yananitia uchungu kiasi gani mamangu? Mwenyewe natamani kufanya makubwa mamangu.
Si unapenda vitu vizuri? Subiria uonyeshwe, mpumbavu wewe.
Kwani mimi nakosa gani? Kwani mimi na kasoro gani? Hata mimi mwenyewe sipendi kuishi maisha. Mwenyezi Mungu unisaidie na mimi kila ambacho kipo ndani ya maisha yangu, kila ninachokitegemea kinatoka, kila niliyomwekea uaminifu kwangu na niache. Kwani mimi na shida gani? Kasoro gani mimi? Kwani mimi sipaswi kuwa kama watu wengine? Najua Mungu hujawahi kumwacha, hujawahi kumwacha mja wako, na mimi nipo siku na mimi utanibariki.
Eh, baby. Huyu mbwa wako bana hapa naye anatuzuia kuingia, njoo uongee naye. Sasa changamka, sisi naungua najua.
Hivi ni una akili kweli wewe? Mtu anasimama getini zaidi ya masaa mangapi anagonga? Wewe nani humu ndani? Eh? Wewe si mbwa tu getini hapa wewe. Hebu fungua geti hilo. Mpumbavu mkubwa wewe.
Lakini mama,
Mama yako nani hapa? Mama yako mwacha milimani, kufungua mlango ule.
Okay. Tatizo lako unaleta dharau sana wewe.
Karibuni.
Asante. Tatizo lako unadharau sana wewe dogo.
Hebu chukua begi hilo.
Changamka unavyoambiwa. Kazi kuleta dharau. Funga geti huko, hatutaki mashahidi hapa.
Anadharau mbwa huyu.
Wewe tena unisikilize kwa makini. Hapa mimi ndo nishakuja Father House, wewe nitakunyoosha. Na utanyooka. Hapo wewe mlinzi, gani mfupi?
Achana naye. Karibu.
Asante.
Mlinzi mfupi lakini mambo yake hamjayajua jinga nyinyi.
Ah, kiaongo Diala huyo. Di. Jamani jina lako nanichanganyaga mimi kwenda Biala. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Au sio? Mamako mwache nyumbani?
Eh, mama yupo.
Ah, okay. La, kwa sababu mguu ulikuwa nakuja nyumbani kwenu. Si umeelewa? Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimekutana na wewe hapa. Si umeelewa? Biala, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Si umenielewa rafiki yangu? Nisikilize kwa makini. Sawa, mimi sipendi kukuona katika muonekano huu. Si umeelewa? Wewe unajua ni mtoto mmoja mzuri sana. Na ukikaa katika engo walai na kwa pia wewe wa juu. Yaani watu wote watashangaa kuona katika maisha yako yanavyoenda nini juu. Si umeelewa? Mimi kuna kitu nilikuwa nahitaji sana kukwambia muda mrefu.
Lakini nafasi nilikuwa naikosa kutokana na bi mkubwa wako. Mimi muda wote amefanyaje? Amenitia kwenye kwapa. Kwa hiyo nilikuwa naogopa jinsi ya kukwambia wewe, lakini wewe mimi sipendi kuona maisha haya ukiyaishi Biala. Sawa, mimi najua kabisa yule ni mamako wa kambo. Si umeelewa? Ni mamako wa kambo. Najua hapendi kuona mafanikio yako. Ila kwa sababu mimi ni mtu ambaye mwenye roho safi, ni mtu ambaye Mungu kanijalia upendo na amani. Nikasema haiwezekani. Si umeelewa? Sasa nisikize kwa makini. Sawa? Mimi si utakuwa nimeelewa nikiongea hivyo. Mi bana kuna mshefadi. Unaelewa maana mshefadi?
Na usikia sikia tu.
Mshefadi ni mtu mwenye pesa. Si umeelewa? Hasa mimi kuna huyo rafiki yangu ni mshefadi. Aliniambia, "Wewe Cheusi, hivi siwezi kupata mdada fulani hivi ambaye naweza kuishi naye." Yaani huyo ana uwezo wewe akakuweka hata ndani. Umeona? Jambo la kwanza atakupa pesa unayohitaji wewe. Atakununulia nguo unazozihitaji wewe. Sawa? Jambo la pili atakununulia gari, usafiri wa kutosha. Si umeelewa? Haya, jambo la tatu wewe atakujengea nyumba. Si umenipata hapo? Biala umenipata? Yaani kwa kuhusu habari za hivyo vitu, yeye hana nini? Hana shaka. Kwa aina yote ya maisha yeye atafanya maisha yako kuwa mazuri na mamako wa kambo atabaki kukuonea hivi ng'oo.
Doris. Jafari nimewaita hapa. Wale wageni mliowaona, yule ndio baba mwenye nyumba hii. Ndio kitu gani hivi? Hebu koma wewe. Alafu wewe unajifanyaga wewe mshenzi sana. Mwangalie kofia kama ganda la chungwa vile. Kuanzia leo nyumba inatakiwa iwe na utulivu. Yule ndio baba mwenye nyumba hii anatawala hapa ndani. Unanielewa eh? Na yule mwingine ni wifi yangu. Sasa ole wenu. Wewe cheka kama taila tu. Kama kazi itakushinda kwenu milimani, mpumbavu wewe.
Jicho ile hapa ng'oo. Atabaki anakodolea macho. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Biala? Yule eti mama tena jamani toba. Yule mbaba, yule mshefadi, yule wewe atakufungulia mwanga wa maisha yako. Je, unalionaje hilo swala Biala?
Cheusi, mimi nakuheshimu sana. Alafu mimi sio mwanamke malaya na wala sio mwanamke wa matamanio. Mimi nikajua umenisimamisha hapa unataka kuniambia vitu vya msingi. Hivi ushawahi kufikiria haya nakuja kupata malazi sasa hivi mimi nakuwa mgeni wa nani?
Wewe kwa maisha gani ambayo uko nayo? Mimi nakuja kila siku pale nyumbani kwenu na kuona jinsi unavyonyanyasika eh? Hapa ni mjini Biala. Mimi nakwambia ukweli, hapa ni mjini. Yaani ukipata mshefadi alafu wewe, yaani yule jamaa ukishakuwa naye, wewe ni zaidi ya nani yule aliniopa si aliniopa si alinioya, si umeelewa? Eh, na yule nani? Wewe Masepetu. Yeah, wewe wale mbona wote watakufuata. Yaani lazima watakuuliza wewe unatumia mkorogo gani? Kwa sababu utakuwa mwazidi watu wote. Wewe utaendesha, utakuwa na maisha mazuri. Acha hizo mambo Biala, acha hizo mambo. Shtuka. Eh.
Cheusi, nishakwambia mimi nakuheshimu sana. Alafu umeona hii siku ya leo, usije ukanisimamisha tena siku nyingine ukiniambia upumbavu kama huu, na ukiendelea nitakuja nimwambie mama.
Haki ya Mungu, hii dunia hii. Yaani mtu unashinda unachezea bahati. Yaani bahati unaiona kabisa inakuja, afu inaondoka. Eh? Haki ya Mungu ala bitoba, huyu mtoto sikalogwa, sikafanyaje maskini ya Mungu, kwa sababu jinsi ninavyomuona anavyonyanyasika kule mama yake. Eh? Anashindwa kuchanganua. Mimi nampa mshefadi, unasema malazi, malazi, malazi siku hizi ni nanili kama nini? Malaria tu. Unapata ukimwi, uenda kujitibu na maisha yanaendelea. Huyu koje? Ah, utajua mwenyewe.
Kwa nadhani wengi wanataka kazi humu ndani na kushangaa wao wanavyojitiatia. Nataka heshima mbele ya bwana wangu itawale. Sio, mnanielewa? Doris, mnanielewa?
Ndio madam.
Huyu hasa anayejifanya chizi. Jafanya zao unanielewa eh?
Jama. Sasa kwa bwana mdogo yule Macheni wewe umependana.
Wewe koma wewe. Bwana Macheni kitu gani? Mwenyewe ndio nilompenda au unanitaka wewe? Kwa nani hapa? Shenzi kabisa. Mwangalie yule Fidodido na nywele zake. Mshenzi mkubwa. Yaani huyu kazi kwake inahesabika mpumbavu. Naona anadharau sana.
Chapa.
Yaani mama, nikimleta hapa usipompiga, usipomfinya, yani usipomfanya chochote, mama, yani mimi nitakuwa yani hapa nipo, yani mama nitachukia kwa kweli.
Nimesikiliza Lima. Yaani kwanza nilivyokuwa nina kisasi ndani na dukuduku na ila rohoni. Nitamfinyanga. Unajua kumfinyanga? Yaani leo yule nitamkunguta mbwa yule. Kwanza yule ameshakuwa malaya. Ndio maana humu ndani pesa hazikai. Kila ukiweka pesa hapa uzikuti. Sasa umalaya wake ule leo. Na hiyo kaka yake si limeendea wapi? Yaani watoto kama mitaila, mimpumpumpu, mitoto isoelewa, mitoto michizi kabisa. Nimechoka wazazi wengine wanazaa watoto wana.
Ndio maana mama mimi nakupenda, lakini mimi njaa inaniuma.
Hebu na wewe nendaga kuja kupika hapa.
Wenyewe Chopa Wanaman, mzee wa kujilambalamba na mihela yako ko. Ona kimya tena. Chusa mwenyewe. Ondo mnajilambalamba ndani sasa hivi na ilivyokuwa hali ngumu. Urafiki nje, ndani ko. Mnajilimbwasa mwenyewe. Chusa mwenyewe. Pilau la jela. Anajiita Chopa Wanaman, pilau la jela. Oi, oi, hey. Oi, hey, hey, hey. Nimelamba ukuta. Kwanza kunavyoonekana kulivyokaa kimya, hata panya apigi. Takuwa hakuna mtu hapa. Ishakuwa jao.
Wewe. Wewe fanya kwenye nyumba za watu sasa hivi? Eh? Wewe si umetumwa na mama eh? Umekuja kukaa hapo unafanya nini?
Halima. Hivi nimetoka nyumbani naelekea dukani. Nikakutana na mkaka amenipola hela.
Umepolwa hela wapi? Eh? Na muda wote unasema eti umepolwa hela. Kwa nini usije nyumbani ukamweleza mama? Eh?
Shemeji mwenyewe huyo. Sasa mbona kinyonge hivyo shemeji yangu? Una shida?
Hapa nimetoka kwa ndugu yako. Chopa sijamkuta nyumbani na wala simuelewi. Yaani siku hizi mimi ninavyoona, haya mapenzi kama yamekufa.
Chopa huyo. Wana man, pilau la jela, mzee wa kujilambalamba, mineno ko. Ai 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 ai. Da. Sasa shemeji yangu, ujue mimi yule jamaa yangu muda fulani tulikuwepo misheni zetu hapo, tukawa tunaelekea nyumbani. Wakati tunaelekea nyumbani, lakini kuna kitu mimi nikakikumbuka, nikamuita pembeni kama wanaume. Nikamwambia bana, vipi shemeji mzima? Yaani kutaka kujua kwamba ule uwiano wa sasa hivi freshi, tunakaribia kukipata chenyewe kile. Tujilambe lambe, mapilau uko. Alichokuja kuniambia shemeji yangu. Sasa mpaka nikashindwa kuelewa. Mbona ananiambia maneno vipi, kulikoni, kuna ugomvi? Mimi nikashindwa kumuelewa. Sasa na wewe tena unavyoniambia hivi sasa mimi unanipa changamoto shemeji yangu. Kusema ukweli. Basi niambie kuna shida gani kati yako wewe na mwenzako Chopa?
Mimi nashangaa tu siku hizi amebadilika. Au labda na mtu mwingine. Naomba niambie shemeji yangu, usinifiche.
Da. Yaani shemeji yangu kusema ukweli mimi ni wanasemaga msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Umekaa hapo umejikunyata.
Kweli niamini. Nimeporwa hela. Hapa nilipo naogopa hata kurudi nyumbani Halima. Nisaidie basi.
Wewe hivi unasema eti umepolwa hela. Umepolwa hela au umetumia? Eh? Sema hela umekula alafu unaogopa kwenda kusema, si ndio eh? Yaani haiwezekani mama ananiagiza eti mimi mtu mzima nikutafute wewe mtu mzima mwenzangu. Eh? Wewe umekuwa mtoto mdogo. Sasa leo utajua ujui. Utajua kama maharage ni mboga au kiungo cha makande. Twende kwa mama ukalize vizuri.
Mimi penye makosa au palipopinda huwa napenda kupanyoosha. Hapo kwenye masuala ya kuwa na mwanamke mwingine, hilo sina uhakika nalo kusema ukweli. Ila tu natilia mashaka kutokana na vile ambavyo niliongea mimi na yeye, yani alikuwa ni maneno ambayo hayako sawa. Sema nitakutafuta kwa awamu nyingine ili tukae tuongee vizuri.
Naomba niambie maneno gani ambayo alikwambia? Yaani hapa shemeji unavyoniona, siwezi hata kula, yaani hata kunywa siwezi, nakaa namfikiria tu yeye kila wakati.
Da. Hapo shemeji, mimi nitakudanganya. Cha kukusaidia tu labda mimi nikupe pole, japokuwa sielewi unayoyapitia. Lakini kama ambavyo nimekuambia, nitakutafuta kwa awamu nyingine, tutakaa tutaongea vizuri. Shemeji yangu, mimi hapa mwenyewe unavyoniona, nina mambo yangu koo yamenikaa. Huyo wifi yako mwenye kijola kimoja, yani anataka kunitoa roho. Kila ninachomfanyia, yani yeye kwake yani haoni. Yani kila najitahidi, najinyima kula, napambana kwa ajili yake, lakini yeye yeye akifika tu hapa tu anataka sasampa. Sasa mimi mtoto wa kiume wakati mwingine nachoka. Najiuliza sasa mimi nina shida gani? Sema tutaongea vizuri. Sawa shemeji? Yani da. Jamani. Huu Chopa anafeli wapi? Ai, huyu Chopa ana shida gani jamani? Toto tandam. Ai. Toto kaumbwa jamani. Mimi napata vitu vinanitoa roho tu. Toto lenyewe jola kimoja lile kila siku lina shemeji ametulia, wadhifu sifa koo zimemkaa. Yani jamani mimi nikimpata huyu najilambalamba kidogo. Alafu kidogo namnunulia vinini ko huyu Chopa atakuwa na shida. Halafu Chopa ana uzuri gani wa kumkata huyu mdada wa watu jamani? Kwa sura gani? Watu tunajichosha. Mimi huyu wasikilizia.
Hivyo unakaa hapo kama nani? Yaani inabidi mimi father house, baba mwenye nyumba, ndio nikae hapo kwenye kiti kikubwa niangalie zangu TV. Wewe unakaa hapo kwenye kiti kikubwa kama nani?
Hivi wewe mwanangu ni nani unajipa mamlaka katika hii nyumba? Yaani hata huyo mtu wako ambaye alikumilikisha humu hana mamlaka yote ya kuongea maneno. Hapo sasa sikiza nikwambie. Huo baba yako mwenye nyumba ni huko, sio hapa nyumbani kwetu.
Hivyo mbona unadharau? Nani mwanao? Mimi mwanao? Kama mambo yenyewe ndo haya mimi sitaki bana. Wewe mke wangu wewe? Kama mambo yenyewe ndo haya mimi narudi kwetu bana. Wewe mbona wewe unaleta dharau, wewe unanidharau mimi? Unanidharau babako? Wewe mke wangu wewe?